Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi na yeye bwana ameweza kufunguka kuhusiana na hii story ambayo kwa sasa hivi bwana inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuchafuana. By the way, huku ni kuchafuana. Burna Boy anachafuliwa na aliyekuwa ex wake, sio aliyekuwa, ambaye ni ex wake, aliyekuwa mpenzi wake zamani, anajiita Stefflon Don. Ameweza bwana kufunguka sababu za kuachana na Burna Boy, ambapo anasema kwamba eti sababu za kuachana na Burna Boy ni kwamba kitu cha kwanza alikuwa ni mtu mwenye ego, yani ni mtu ambaye ana wivu, kwa sababu ana muonea wivu rafiki yake ambaye ni Wizkid kwamba ni mkubwa kuliko yeye. Lakini kitu kingine anasema kwamba alikuwa hamrizishi kitandani, alikuwa hamsatisfy kwenye kitanda. Unaona bwana, so mwamba alikuwa anapiga show ya kizembe. Lakini pia huyu Stefflon Don anadai kwamba ni mwanaume ambaye hana uwezo wa kuzalisha mwanamke kwa sababu ameishi naye kwa miaka kadhaa, lakini hakuweza kumpatia ujauzito. Kwa hiyo anadai ni mwanaume ambaye kidogo hana uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke. So baada ya kuwa amezungumza hivyo, watu wakawa wanataka kwamba kitu gani ambacho atakisema Burna Boy, na atakanusha au atafanyaje au atakaa kimya kama mwanaume. Lakini Burna Boy akaona wacha ni mjibu huyo. Wacha ni mjibu huyo. So amekuja na kumjibu Burna Boy kwa kumwambia kwamba okay, yes, mimi sina uwezo wa kuzalisha mwanamke, kwamba mimi ni sokwe nisiye na uwezo wa kuzalisha mwanamke, lakini nina pesa nyingi. Anasema yes, inawezekana nikawa sina nguvu, mimi ni sokwe. Anasema kwamba impotent gorilla, nisiyekuwa na nguvu za kiume, lakini anasema nina pesa. So Burna Boy hapa yeye anachojidaia ni pesa alizonazo. Mange Kimambi akaja akasema mpenzi wa zamani wa Burna Boy ametoboa siri kuwa, anasema Burna Boy ambaye ni African Giant wetu harizishi kwenye kwichikwichi, yani ule mtalimbo wote tunaouona kwenye suruali kumbe bila bila. Anasema pia kwa kipindi chote hakuweza kumpatia mtoto, yani kumpa ujauzito. Akasema pia Burna Boy anashindana na Wizkid, japokuwa anajua Wizkid ni mkubwa kimziki kuliko yeye. Burna Boy naye amejibu, anasema amesema hata kama yeye ni sokwe asiyekuwa na nguvu za kiume, lakini ana pesa. So Mange Kimambi ni kama eti ule mtalimbo wote tunaouona kwenye suruali kumbe ni hamna kitu. Ni kumbe ni bila bila. Comment zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Stefflon Don is desperate kwa sababu kwa sasa Burna Boy ni mkubwa kuliko Wizkid. Burna Boy kashinda Grammy yeye kama yeye, albamu yake imeshinda Grammy. Wizkid mimi namkubali sana tu, ila kiukweli, ila ukweli useme kwa sasa anamfuata, kwamba kwa sasa anamfuata Burna Boy na Grammy ya Wizkid kaipata kwa kushirikishwa na Beyonce. Kuhusu mwanamke kuongea bedroom stuff, anasema baada ya kuachana na mwanaume huo ni udhaifu. Anasema kwamba unamtengenezea Burna Boy more spotlight na yeye anajishusha hadhi. Mwingine akaja akasema kwamba she did not say gorilla, akasema money. Naona Burna Boy anataka kuanzisha tabu sasa, kwa sababu kwamba Stefflon Don hajamuelewa tu Burna Boy, asimsingizie. Mwingine akaja akasema hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa kwamba ila sisi wanawake muda mwingine bwana, sasa ina maana gani kumtangaza ex wake? Mwingine akaja akasema kwamba walikuwa wanamsema hivyo hivyo Diamond Platnumz, sasa ana watoto kila nchi, pengine huwezi entertain mume wako, anafikiri unafikiri itasima kwamba pengine huwezi entertain mume wako, unafikiri itasimama. Anasema kwamba wanaume hawatumii switch kwamba ukiwasha tu inawaka. Anasema wakiwa na stress tu basi hakuna kazi tena. Sio wanawake hata hawana lakini wanaume anaweza endelea na kazi. Jamaa gani? Kwa sababu kwamba sasa anatangazia umma, so what, wanawake should step bwana. Should step up bwana. Anasema kwamba haya mambo ni ya kitoto sana na ya kizamani sana. She loser by the way. Mwingine akaja akasema kwamba he was not good in bed to her, sababu yeye ni Nyumba ndogo. Burna Boy alikuwa na bi mkubwa, so nguvu zote zikawa zinaishia huko, hakuona future kwa huyo. Hapa mwingine akaja akasema, mimi naamini kupitia cheze yake ile stejini. Mwingine akaja akasema wacha ukilaza wewe, kwamba wacha ukilaza wewe. Anasema kwamba nitajia msanii Afrika ambaye anajua kupiga show kama Burna Boy, kilaza mkubwa wewe. Mwingine akaja akasema kwamba umeambiwa kucheza on the stage, wage unaelewa. Anasema kwamba unashadadia vitu, kuingilia vitu ambavyo hata huvijui manake. Mwingine akaja akasema kwamba kraza wewe. Mwingine akaja akasema jamaa yupo kivyake, huwezi amini zile staili zinazoongozwa kukopiwa na wasanii karibu wote Afrika hii, kama ile ya Base, wamekopi sana. Anasema kwamba na wanaendelea na hizo za hahaha, kwamba wanaendelea na hizo haha. Akacheka alafu akasema kwamba jamaa yupo kivyake vyake na staili zake unique sana, huwezi zikuta sehemu yoyote ile. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, mwanamke ameandika kwa hasira sana, itakuwa alikuwa ananyimwa pesa. Naona bwana kwamba kwa jinsi ambavyo mwanamke kaweza kuandika, ameandika kwa hasira sana. Kwa watu wanasema kwamba labda itakuwa alikuwa ananyimwa pesa, you never know. Mirasa kwamba huyo Burna Boy na yeye anajibu ajibu jepesi hivyo, angejibu jibu konki mwaka mzima huyo dadi asingelisahau. Mwingine akaja akasema, lakini wakaonyesha kwamba huyo mwaka mzima huyo dada, kwa sababu kwamba amove on, aache kuhangaika na mtu mwenye pesa. Anasema pesa na nguvu za kiume tosha, afika kileleni na mimba napata, haijalishi. Mwingine akaja akasema kwamba aende zake kule, atuachie Burna Boy wetu, kama alikuwa aliziki kwamba matango hakuyaona. Anasema kikubwa mashabiki zake tunalizika basi natosha. Mwingine akaja akasema Burna Boy naye angekaa tu kimya tu, pesa sio kila kitu, mbona hana mtoto sasa wakati ana hela za kuhonga mademu hata 10 kwa siku na kulala nao, aoni Mbosso ana watoto 10. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa ndo atoe siri kama hiyo jamani, ni kumchafua, anamchafua tu. Anasema kwamba hata kama hana nguvu za kiume au hakuwa anamridhisha, mbona hakusema huyo dada kabla? Ifike muda wanawake tujielewe basi. Anasema kwamba haya, huyo anayedate naye leo anajifunza nini kupitia yeye? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.